Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na maneno ya watu bwana, au mazito ambayo yameweza kuibuka baada ya ESMA kusema kwamba inavyoonekana Zuchu kafunikwa na Diamond Platnumz katika swala zima la kukata kiuno, au sio?
Kwenye swala la kucheza kabisa.
Sasa hapa naona Juma Lokole pia ndo aliyeposti hii na kusema kwamba hayo mauno ya Simba ni sio ya nchi hii.
Ni hatari. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba ndio maana nyimbo zake hazidumu. Kuna sasa kwamba hapa tunasubiri maneno ya waja waseme tumekopi video na mavazi na mapozi ya picha kutoka kwao. Anasema kwamba vizabina zabina wenye nyota zenye shepu ya ubani mashtaka.
Kwamba wanasubiri tu watu waanze kusema hizo nguo za kina fulani hiyo, eh?
Hivyo umeshaona bwana? Umeshaona hiyo?
Bado sijaiona, lakini watu wataanza. Watu yani si huwa wanafanya kazi ya kwanza kutafiti, kwanza kuangalia hii video hii nishai kuiona wapi. Kufikia kesho au leo usiku inaweza ikatoka jibu viatu vya Chege. Hivyo viatu aishai kuvaa nanili Lucky Dube mwaka 89. Wewe umeiga, umefanyeje? Maneno ya watu mahaters yani.
Huyu hapa anasema kwamba ndio zao, yani kila asubuhi na maneno. Oh, kakopi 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 kaiba biti. Anasema kwamba wamemeza redio waja. Kwa sababu kwamba domo kaishiwa mipango. Kuna sasa kwamba yani mwanamke mwanamke ukimanu sijui fanyaje. Anasema kwamba mwingine anasema kwamba uno la Chibu ndilo linalomkondesha.
Zari. Uno.
Kuna sasa kwamba ukitaka kujua umuhimu wa hipsi basi muulize Zari, hilo uno na nusu mauno feni bwana.
Yeah.
Anasema kwamba ukitaka kujua sijui umuhimu wa hipsi basi muulize Zari.
Okay.
Anasema hilo ni uno na nusu mauno fene.
Okay, uno la Chibu. Ndio maana nasema ukitaka kujua nini wa uno muulize Zari.
Umuhimu wa uno. Okay.
La Mondi sasa hilo.
Okay. Kuna mwenye kwamba kumbe ndo maana wanamlilia.
Kumbe ni mtaalamu.
Kumbe ndo maana wanamlilia.
Ana uno ni hatari, uno ni feni.
Kuna sasa kwamba dai una miuno ya kipengele kufia nchi kavu.
Ni hatari sana.
Kipengele anasema au ni pelege.
Pelege. Pelege samaki yule.
Anasema kwamba una miuno ya pelege kufia nchi kavu. Alafu katika
Anavyorukaruka hivi nini anajirusha mpaka anakuja na fia, anakufa kabisa. Watu wana maneno watu.
wewe anasema kwamba ndio maana anamliliaga bwana.
Kumbe Mondi ni hatari, Mondi ni fundi.
Kama ni hatari.
Ni fundi of course, sio wa kucheza, sio kuimba tu. Diamond akikamia kitu chochote anaweza. Diamond zamani unajua hata ile kushekisheki nini Michael Jackson, and to the work of Jack on now sly. Zamani alikuwa hawezi, lakini kajaribu kwenda kwa mimi msanii nataka niwe full package, yani niwe nime kila kitu, nikisema issue ya kucheza niweze, kuimba niweze, kuperform show, yani kila kitu ajue. Ndio maana wanamuita kama anakuwa anachukua hadi matuzo ya best actress ni nini, kwa sababu anafanya mazoezi na yote akiamua anaweza. Mpaka sisi tunamuona anaendelea kufanya vizuri zaidi.
Huyu anasema kwamba Zuchu hawezi kukata mauno bwana, kapitwa na Simba mbali sana.
Zuchu bado.
Kwa hiyo akasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba Zuchu hawezi kushindana na Simba. Kuna sasa kwamba Chibu ni noma. Kwa sasa kwamba nakakazia kwamba nakikazia hicho kiuno macho.
Hao ni madada Madada watu kumbe sometimes hata ukata tu kiuno unaweza kupata mwanamke.
Hao ni madada hao. Huyu anaitwa Angel Emmanuel Mushi.
Unaweza kupata mwanamke aisee, kumbe kwa basi yani kumteka mwanamke bana, kuna njia nyingi sana.
Kumbe Juma Lokole anaweza akawa anajizolea wanawake wengi.
Kwa kuna mtu mwingine Juma Lokole watu wanapenda mtu wa hivyo. Kumbe yani wewe kama vile mbona mimi sipendi, kumbe hujui katika, hujui kucheza muziki. Mtu anapenda mwanamume wake anajua kucheza muziki. Unaanza kulalamika mbona mimi wanawake siwapati? Jifunze kucheza muziki.
Kuna maweza kwamba Zuu kwenye kukatika hawezi kuimba mashallah.
Lakini kwenye kucheza bado sana, kwa sababu huenda yeye hata kipindi yupo na mama yake alikuwa anamfundisha kuimba na kufanya kile cha kucheza, alikuwa labda kwa sababu hata mama yake sijui hata kucheza wageni, anaimba tu, anaimba imba ni vitu kama vile, lakini kwa mambo ya kucheza huwa hayumo kabisa.
Kuna maweza kwamba Simba jamani, mauno hayo. Kuna sasa kwamba anasema mauno yanayowakondesha maeksi wake.
Mauno ya Chibu Chibu yanamkondesha Tanasha.
Anasema kwamba Simba kama Simba. Kunaweza kwamba uno la Baba T ni balaa. Huyo ni huyo Zuchu kazi yake kuzungusha bwanga tu na sweta. Eti kazi yake kuzungusha bwanga na sweta.
Dai, sasa unajua usanii una mambo mengi. Kwa hiyo Zuchu akawa anahisi labda ni kazi nyepesi sana, akaambiwa nitakuwa uwe full. Ukienda jukwani cheza. Sasa na mtoto wa kike kwenda jukwani kucheza maana wakatikie. Huwezi kucheza kwamba tunafanya oh, piga koki, piga kelele, mikono juu, twende kushoto, kulia.
Unawachosha mashabiki.
Alafu ukishamaliza kushoto kulia inapigwa ting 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 prana. Alafu mtu Simba cheka anavyojikubali anaanza kucheza. Asikuwa msanii nisamee hivyo ndotoni.
Mbona Zuchu anaamsha tu akiwa jukwani?
Ya huwa anaamsha, ila sasa kuna baadhi ya nyimbo ambazo anaamsha nazo. Ile nisamee hadi apigwe ile ken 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 nisamee. Na maana hata jina langu umelisahau. Vitu kama hivyo, lakini wakiimba hizo kipole sana. Watu wanasema hapana, ashuke.
Kuna masaa kwamba uno la Baba T ni balaa, huyo Zuchu kazi yake kuzungusha bwanga tu. Nadhani nimerudia. Kuna masaa kwamba ndio kapitwa viuno na bosi wake, sijui dada zake kina ESMA hawajamfunza.
Na kinani Zuchu afunzwe.
Kuna masaa kwamba hamna nyimbo hapo, ni mediocre mtupu.
Kwa mediocre siku hizi imeshatumika vile si kitu gani. Kwa mediocre sivyo nachukulia kama nini?
Umejaza kwamba hii nyimbo wangekuweka video queen Lokole ndo ungekata mauno Zuchu, hakuna kitu.
Ni hatari sana. Watu wana mambo. Juma Lokole aishavumilia kwa sababu ndo kazi yake. Kwa hiyo kutukanwa kufanyeje itakuwa kubaliana nalo kwa sababu wewe mwenyewe ulishaamua kuingia kwenye kazi hii. Kwa lazima kubaliana na kila kitu. Juma Lokole acha pambane nayo.
Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wamekuja kudondosha. Unaweza kwamba Yuda tayari kashaona jambo. Kuna mesa kwamba miuno feni. Kwa sababu ungesema kwamba WCB bado tuna jambo letu, maana kuna kenge fulani katuchokoza. Kuna sasa kwamba tuache kwanza, tupo busy na mediocre. Kuna sasa kwamba huyu ni matangazo, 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 matangazo.
Matangazo ni mengi sana.
Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu bwana.
Bado watu wanatiririsha kuhusiana.
Kwa maana yake Zuchu kapigwa chini bwana.
Zuchu kwa Mondi hajafika, labda aendelee kufanya mazoezi na mimi naamini atafika kule, na kwa sababu ni muda mfupi sana. Huenda kipindi kile kwa WCB zile miaka minne zote alikuwa sio kama alikuwa anacheza, mama anaanza kucheza katika hapana. Ila alikuwa anaandika mistari, anafanyeje, anatunga muziki mizuri, anafanyeje vitu kama vile, alikuwa anafanya tu kurekodi. Lakini sasa ndo kaingia kwenye muziki, takiwa ujue kama msanii uwe full package, yani uwe umejaza kila kitu, una shehena la ujuzi, una yani ukienda jukwani hata usipoimba tu unaanza kucheza tu, watu wanasema oh yo, na watu ndio wanapenda kitu kama kile. Lakini mimi na mimi atafika kule. Kwa Mondi sasa hivi bado sana, kwa sababu Mondi ni tunasema ni kitu kingine kabisa kwenye issue la swala la kucheza. Ni fundi wa muda mrefu, ashazoea game.
Ni fundi wa muda mrefu. Okay.
Muziki kwake ni yani ashachukua tu, yani kawaida sana. Kwa hiyo hakuna mtu wa kushindana naye.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.